Asante Mheshimiwa Spika. Kulingana na mwongozo wa wanafunzi wanaorejea shuleni baada ya kujifungua hawaruhusiwi kwenda shuleni na watoto wao, na badala yake mwongozo unawataka wazazi kusaini makubaliano na uongozi wa shule ya kuwajibika kuwalea watoto wa wanafunzi wanaorudi shuleni. Hata hivyo, kupitia elimu nje ya mfumo rasmi, wanafunzi wenye watoto wachanga wanaruhusiwa kunyonyesha kwenye kituo. Aidha, serikali imeendelea kuweka mazingira rafiki katika vituo vya elimu nje ya mfumo rasmi kwa kujenga chumba maalum cha watoto katika vituo vyote vipya vinavyojengwa kupitia mradi wa uboreshaji wa elimu ya sekondari kwa njia mbadala, ambapo katika vituo hivyo kuna mlezi anayekaa na watoto na wanafunzi, na mwanafunzi mwenye mtoto anapata nafasi ya kunyonyesha mtoto wake kwa wakati pindi anapohitajika kufanya hivyo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Najma Giga, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba niulize serikali, je, haioni umuhimu wa kuwapa muda wa miaka 2 watoto hawa ambao wamejifungua wakiwa shuleni ili wale watoto waweze kupata haki ya msingi ya kiafya kwa kupata maziwa ya mama? Swali langu la pili, je, serikali haioni umuhimu wa kurasimisha sasa rasmi vituo hivi kwa sababu hili jambo tayari limeshakuwa rasmi katika nchi yetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Najma Murtaza Giga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika swali lake la kwanza, Mheshimiwa Giga anatoa ushauri kwa serikali tuweze kuona namna bora ya kufanya iwapo kama tutatoa nafasi ya miaka 2. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tumepokea ushauri wake kama serikali. Tutakwenda kufanyia tathmini ili kuweza kuona namna gani tunaweza kutekeleza katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, katika eneo la pili anazungumzia swala la namna gani tunaweza kuruhusu watoto wetu kulelewa kwenye maeneo ya shule. Naomba nimweleze Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu kwamba serikali inaendelea kuangalia namna bora ya kufanya kwa kuanzisha au kuimarisha vituo vile vya kulelea watoto kwa maana zile daycare centers, aidha ndani ya shule au karibu na shule, ili kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa wanaozaliwa wanaweza kupata malezi bora, vile vile na kuweza kuangalia afya zao pindi wanapopata maziwa ya mama. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.